Hodi bodi ya ligi kuulizia maandalizi upande wao na timu mwenyeji kupitia Karim Boimanda, msemaji wa bodi ya ligi.
Sawa.
Yeah, of course maandalizi ya mchezo huo yako katika pande mbili kama ilivyo michezo mingine ya ligi. Kuna maandalizi ambayo yanafanywa na upande wa klabu mwenyeji ambao kwa mchezo huu klabu mwenyeji ni Young Africa Sports Club, lakini kuna maandalizi ambayo yanafanywa na bodi ya ligi kuu Tanzania kama mwendeshaji na msimamizi wa ligi. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi tunaendelea vizuri na maandalizi kama ambavyo tulitangaza tarehe ya mchezo. Sasa hivi tunaendelea na mambo mengine yanayohusiana na uratibu wa huo mchezo, na kwa upande wetu kila kitu kinakwenda vizuri. Yeah, of course maandalizi kwa upande wa klabu kwetu sisi kufuatilia yanaendeleaje sasa hivi ni mapema sana, ni mapema mno, na tunaamini tu kwamba wanaendelea vizuri, na utakapofikia wakati wa sisi kujua kila kitu, maana yake basi tutacheki kuona wamefikia wapi, na pale ambapo tutatakiwa kuongeza nguvu ama kufanya chochote basi tutafanya hivyo. Lakini kwa sasa hivi tunapozungumza, bado ni mapema sana sisi kuwa na hofu juu ya maandalizi, lakini kwa upande wetu sisi tunaendelea vizuri kama nilivyosema. Na upande wa tatu ambao sikuzungumzia hapo awali ni upande wa timu mgeni, sababu pia mchezo unahusisha timu mbili, timu mgeni ambayo ni Simba Sports Club. Kwa hiyo tunaamini pia na wao wanaendelea na maandalizi yao kwa upande wao, bila shaka kila kitu kitakwenda sawa.
Naam, Bwana Karim Boimanda, unaposema kwamba bila shaka kila kitu kitakuwa sawa sawa, Young Africans hao ndio wenyeji wameshasema hawachezi hiyo mechi. Sasa bila shaka kitu kitakuwa sawa sawa wapi? Nani amekwambia kitakuwa sawa sawa kivipi?
Wenyewe sasa tayari wameshatangaza tarehe.
Wao kazi yao kutangaza tarehe, lakini wanaocheza hiyo mechi, anayecheza mmoja wapo kashakwambia hachezi.
Wasimamizi.
Alafu unashirikiana na mwenyeji yupi
Kwenye kuratibu hapo lazima mshirikiane.
kuratibu? Maanake maandalizi lazima kuwe na pande zote mbili.
Na mratibu lazima unasimamia baadhi ya mambo ukiona yana mpangilio sawa.
Sasa mwenyeji huyu kashakwambia hachezi tena, kaongeza na neno jingine la Kiswahili tena. Kiswahili ukimuuliza mtu ng'oo, maanake yani hiyo ndio katu katu.
Katu katu.
Yani ng'oo.
Yaani unajua sisi wa Afrika
Ndio.
kujiwajibisha ni kitu kigumu sana, hata pale ambapo inabidi. Kuna kipindi hapa nilishasema hawa watu wa bodi ya ligi kama kweli wana dhamira nzuri au na mpira wa nchi hii wajiuzulu. Tena hiyo ndio hatua nafuu kwao.
Hatua nafuu kwa kuomba radhi wakashindwa.
Yani hatua nafuu kwa alichokifanya.
Hivi hawajakuja mbele mpaka leo.
Kwa alichokifanya.
Maanake sintofahamu yote si wamesababisha wao.
Unajua hatua na kwa alichokifanya
Hata tamko tu, yani tamko ndo lingekuwa nafuu ya mwanzo.
isingetosha. Yani kuomba radhi tu peke yake alafu akaendelea kusalia pale, hiyo haitoshi.
Yani kuwepo ya uwajibikaji.
Hatua nafuu ni kuomba radhi na wao kung'atuka. Lakini hatua kali zaidi zinaweza zikaenda zaidi ya hapo. Manake mimi kwa alichokifanya kuna hatua kali zaidi ya hizo ambazo sitaki kwenda mbali huko, lakini mimi binafsi yangu ninachokiona wao wanachokifanya msimu huu ni zaidi ya kuhisi kama hivi vitu ni kawaida.
Hivi kuna hatua kali zaidi ya kuwajibika? Zipi?
Kwa sababu yapo maswali mengi ambayo tunajiuliza kulingana na ile barua ambayo baadaye waliitoa, sababu si za kiusalama, watu ambao usalama upi, ilikuwa ni shida gani? Kwa sababu mechi hii imeahirishwa mchana kweupe wa mechi kuchezwa.
Na kwa nini waghairishe?
Yani mchana kweupe, haijaahirishwa kwamba leo kwamba mechi kesho. Umeelewa?
Na unajua na mimi niliposema kwamba hatua kali zaidi kwao zinawezekana ni zaidi ya kung'atuka, watu tutaenda mbali zaidi. Ni nini kilichowafanya wao waonyeshe upendeleo wa wazi kwa pande moja, kwa pande moja? Kipi kilichowasukuma?
Upendeleo kivipi hapo?
Kwamba kulikuwa hakuna kanuni yoyote inayoelekeza ile mechi ifungwe, na ni Simba ndio ambao walianza kusema kwamba hawatacheza hiyo mechi. Kipi kilichowafanya bodi ya ligi waungane na Simba? Behind the scene kuna nini
Si ndio zile sababu walizozitoa sasa zile.
ambazo zote zimekuwa hazi make sense? Sasa sisi ambao twenye uchungu na mpira wa nchi hii tukisema twende mbali zaidi, mbali na kukubali wao wang'atuke wa mpira wa nchi hii,
Yaani nyinyi wakereketwa wa mpira wa nchi hii Ndio, sasa katika watu wenye uchungu, katika
Waandamizi.
Ila Nasir,
watu wenye uchungu wa mpira, waandamizi wenye uchungu, huwezi kumkosa Nasiri
Katika waandamizi.
Mimi
Alfani.
hapana jamani.
ninavyoongea hapa machozi yananilenga.
Yanakulenga. Ndio, na mimi nakuona, yanashuhudia hapa kwa hali naiona, ni dhahiri shahiri kweli.
Anaongea akiwa na hasira.
Mwili wote unanitetemeka.
Mkuu na miwani hiyo unaona machozi.
Sijawahi kuendesha kipindi ambacho kama hiki kukuona wewe unabubujikwa na machozi.
Unaona huu mkono Maulid?
Umeelewa bwana?
Huu mkono unatetemeka.
Nauona. Basi tuliza, tulia, tulia,
Relax.
Sasa tukisema tuende mbali zaidi na kukubali wao kuomba radhi na kung'atuka, manake tutataka kujaji kwa nini wao walionyesha upendeleo wa wazi kwa upande mmoja.
tulia bwana Nasiri. Ndio.
Kulikuwa kuna sababu gani nyuma ya pazia ambao wao iliwafanya waonyeshe upendeleo upande mmoja. Sasa hapo uchunguzi ukifanyika ndio zinaweza zikaja hatua kali kwa bodi ya ligi zaidi ya wao kuomba radhi na kung'atuka. Lakini kama kweli hawataki tufikie huko, na kweli kama wao ni watu wa mpira na wana dhamira nzuri ya mpira na lengo lao kuona mpira wetu unaelekea mbele, wao wangekaa pembeni, wangeomba radhi na wangekaa pembeni, alafu ingekuja pale kamati nyingine ya kufanya mpira wetu uendelee mbele. Lakini wao
Unajua bodi, ngoja nikwambie kidogo. Unajua bodi mpaka kufikia mchana mchana hivi, kama mna kumbukumbu nzuri, mzee Mguto aliyojiwa akasema mechi iko pale pale.
ndio
Nani kakwambia mechi haijaahirishwa?
Kama kawaida. Tena asubuhi ilikuwa kama saa 4 hivi.
Akazungumza akasema dabi inapigwa. Lakini sasa baadaye inaonekana kama kulikuja maelekezo fulani hivi.
sasa nini kilichowasukuma?
Alikuwa hajakaa kikao.
Sasa huko ndo tutakapofikia
Ndio tufike. Yani unajua hili jambo tukitaka kulichunguza vizuri mpaka tuje tukute yule aliyotoa maelekezo ni nani, tumkute yule.
nini? Sasa huko ndo ambapo
Yani tuchimbe tuchimbe mpaka yule tumfikie yule. Alafu tumwangalie alikuwa na uwezo gani yeye alikuwa juu ya kanuni, yeye alikuwa ni nani? Yani mpaka tuchimbe, kwa sababu tukiishia juu juu hapa hatujaifanya kazi yetu vizuri.
yani huko tutakuwa hatudili na mzizi. Na hapo ndo maana nikasema kama wanataka kuchukua hatua nafuu ni hiyo, kuomba radhi na kung'atuka, lakini wakitaka kuenda mbali zaidi maanake tutafanya hadi uchunguzi kwamba ule uamuzi wao kulikuwa kuna
Na tunaweza tukaleta hapa uchunguzi, italeta kiwewe hapa kikubwa.
tofauti na hapo.
Tukiuleta ule uchunguzi ambao Sports Arena ilikwenda ndani na sisi tunasubiri kusema kweli hili jambo la tarehe 15 kama linalo lisinini, ule uchunguzi kamili tutakuja kuumwaga.
Tano.
Na siku nyingi kutoka hapo.
Nafikiri tutakimbiana siku hiyo.
Na mkuu wa kitengo cha uchunguzi yupo hapa.
Ni yupo.
Mimi
Nafikiri siku hiyo
nitatoa support.
nafikiri tutashikana uchawi hapa.
Nitatoa support.
Umesikia wazee wangu?
Mimi nitatoa support.
Mimi tunachosubiri kama hiyo ngoma kama kweli na hiyo nani, na of course kuna kila dalili kwamba nani sisi tutakuja kuachilia hapa uchunguzi ambao tulikwenda.
Kwamba Azam wana uwezo wa kushinda mechi 7-8 mfululizo kwenye ligi hii ambayo tunasema Azam wanaonewa. Nimeweka wazi vitu viwili. Kwanza, kila timu inaonewa kwenye ligi hii, timu nyingi zinaonewa kwenye ligi hii ukitoa Azam.
Kasoro Simba na Yanga.
Probably
Hata zenyewe pia huwa zinaonewa.
Simba na Yanga.
Exactly.
inaweza kutokea na wao pia occasionally wakawa,
Lini Simba na Yanga walionewa?
Na huwa wanatoa malalamiko yao mara nyingi tu.
Wanaweza wakatoa malalamiko ya kujihami, lakini mimi kusema ukweli sijawahi kuona mechi ambayo Simba au na Yanga inaonewa.
pengine haitokei sana, pengine haitokei sana. Sasa basi sikiliza Nasri.
Una uhakika?
Yes, na uhakika.
Nasri. Basi Mwanaidi tufanye kitu kimoja.
Basi niambie hata mechi moja ambayo Simba na Yanga kaonewa.
Sikiliza Nasri. Nasri, mtoe Simba na Yanga.
Hata moja.
Nasri, mtoe Simba na Yanga. Waliobaki 14 wote pamoja na Azam.
Of course wanaonewa.
Kila mmoja kehe. Kwa hiyo kumbe sasa sikiliza basi.
Lakini Simba na Yanga hajawahi kuonewa. Sasa utashindana nao vipi watu hawaonewi zaidi ya kunufaishwa?
Wanaonewa Nasir.
Lini wameonewa?
Kumbe swala
Wanaonewa.
Lini? Basi tuambie Mwanaidi hata mechi moja ambayo hii Simba leo kaonewa zaidi ya yeye kunufaika.
Nasri.
Hamna hata malalamiko ambayo umewahi kuyasikia kwamba Simba pengine wamelalamikia hili au Yanga wamelalamikia lile?
Wanaweza wakaandika malalamiko ya kipropaganda. Lakini si kila mtu ana maiki ya kuongea na ligi si ni ya wazi. Sio wewe tu, hata mtu yote anayesikiliza anaambia siku moja ambayo Simba ameonewa.
Sasa
Simba kuonewa mechi na Yanga ile.
Anaambia ile mechi na Yanga, mimi nitakwambia mechi na Yanga hapakuwa na maonevu.
Na hata Yanga alionewa pia.
Sawa sawa. Hapa sasa hapo nakuja kwenye point moja. Hapakuwa na dhamira ya moja kwa moja ya Kayoko kuiua timu moja. Kilichotokea ni Kayoko alishindwa ku manage mchezo. Na ndio maana Simba wana malalamiko yao ya penalty mbili, Yanga wana malalamiko ya penalty ambayo Kamara alimchezea Musonda na red card ya Hamza ambayo kamchezea nani? Hamza amchezea Dube. Kwa hiyo kwa pande zote mbili kulikuwa kuna makosa mawili mawili. Kwa hiyo sio kuonewa, ni refa alishindwa kumanage mchezo kwa pande zote mbili.
Kwa hiyo hapo tuna irate ni kuonewa au sio kuonewa?
Sasa pale kirahisi Nasri, sikiliza Nasri.
Sasa subiri basi, subiri Msabaha.
Nasri.
Lakini Azam Unamuona kabisa leo refa ana dhamira ya kuigandamiza Azam.
Na ni kama ambavyo marefa wanafanya kwenye mechi zingine za
Mfano ndio.